Mungu wangu, umefanya nini? Ngoja nimsaidie.
Nimerudi tena Baba Joan. Huwezi kuniachia mimi ujauzito nikaulea peke yangu. Nimerudi kukuletea mtoto wako na utamlea. Ukifanya ukaidi, nitakuangamiza mwenyewe kwa mikono yangu miwili.
Nyoka, mrembo nyoka, niache na maisha yangu. Nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone. Nyoka, mrembo nyoka.
Wanangu, oa. Wale pale nyoka wanangu.
Nyoka?
Nini? Wale pale.
Nyoka wale Wangapi?
Nyoka wawili wanangu. Wale pale.
Wanangu, nyoka ameingia humu humu kwa kina Mabigu, nimemuona kabisa ameingia.
Nyoka hawezi kuingia humu, ataingiaje? Unaona kabisa space ndogo, atapita wapi?
Niaminini mwanangu, mimi kaingia nimemuona.
Hawezi kuingia mule. Space yenyewe ni ndogo pale, anapitaje pale?
Niaminini mimi wanangu.
Nyoka hawezi kuingia, ataingia kwanza mlango umefungwa ule, ataingia wapi?
Wewe, sikilizeni. Mtaani kwetu tunakula hadi nyoka. Kama vipi tuingie humu ndani tuwaue wa nyoka. Tukakaange tukae na ugali.
Dogo wenyewe meusha tuzingua dakika za mwisho. Watondokeni wanangu.
Meusha wapi akatugeusha hivyo nyumbani?
Mbona zingua, ona.
Joan binti yangu.
Abe mama.
Hii ndio nyumba anaishi mwanamke ambaye baba yako anataka kufunga naye ndoa. Nikiruhusu hilo swala lipite, itanipa shida. Itakuwa ngumu sana wewe kuonana na baba yako. Kwa hiyo lazima tufanye kitu. Tufanye Baba Joan hapa apachukie kabisa na asikanyage hapa. Umenielewa?
Mama, upo sahihi unachokisema. Lakini mama, mimi nimemisi baba. Hata kama yeye anaishi duniani, sisi tunaishi utawala wa nyoka. Nimemisi, nataka nimuone.
Usijali binti yangu. Muda si mrefu utaonana na baba yako na utafurahi, sawa?
Ndiyo mama.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mrembo nyoka, jitokeze nikuone. Nyoka, mrembo nyoka, unatesa moyo wangu. Nyoka, mrembo nyoka, Baba Joan nakosa raha.
Chiko! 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 Mbona hutoki ndani aisee?
Njoo kwanza bana. Wewe.
BabaJoan, vipi tena?
Acha, hamna cha vipi hapa. Mambo yanawaka moto. Ndugu yangu, nimeenda mpaka kwa yule mdada kama ulivyoniambia. Vaa nguo zinaendana na yale mazingira. Nimevaa unavyoniona hivi, hivi unavyoniona hivi. Nilivaa hivi hivi. Nimeenda mpaka pale. Lakini nilichokikuta pale ndugu yangu hakielezeki. Huwezi amini, nimefika mpaka mitaa ile pale, nataka nikagonge mlango. Mlango ukajifunga, dirisha likajifunga. Yaani naona ukuta kabisa, ni mlango nilikuwa nikiutazama siuoni, dirisha nilikuwa nikilitazama silioni. Kaka mauzauza. Sijui yule dada mwanga, sijamuona, haki ya Mungu sijamuona. Sijamuona kabisa.
Unajua yote ambayo unaongea mimi sikuelewi kabisa, yani sijui unachomaanisha. Nipo zangu ndani nimejiandaa niondoke. Tena nilikuwa nimekaa hapo hapo nasikia makelele nakuja na unaona unaniletea vitu ambavyo yani sikutarajia kabisa kama ungeweza kukutana navyo.
Kaka, hivi ni kipi ambacho hujaelewa? Nimekwambia nimeenda mpaka kwa yule mdada ambao ameniambia mimi nivae mazingira vile, kwamba nikienda nimevaa hivi atanikubalia, na akinikubalia ni mwanamke sahihi. Nimefanya hivi nimeenda, lakini nilichokikuta kule kwake kinasikitisha kaka. Haiwezekani. Mimi nimeingia pap. Sasa najiandaa nikagonge mlango. Naangalia, yani mlango ukafanana na ukuta. Kwa hiyo nikasema ni mauzauza gani haya? Ikabidi moja kwa moja breki ya kwanza nije kwako uliyenipa ushauri. Kaka, yule dada sijui ni mwanga, sijui ni nini, sijaelewa.
Wacha mambo yako bwana. Hebu twende huko huko nikajionee na mimi.
Hivi uamini eh?
Sasa nitaamini vipi?
Oho. Twende. Umeshindwa kuniamini. Wallahi hii nyumba inabadilika. Mlango si unauona? Dirisha tunaliona. Tusogee.
BabaJoan, tatizo lako masiala yamekuzidi sana ndugu yangu. Sasa kinachobadilika hapa ni kitu gani?
Wewe tusogee, acha maneno mengi, tusogee. Twende. Umeona? Umeona? Dirisha liko wapi? Mlango uko wapi Chiko? Nilikuwa nakwambia.
Sasa tunafanyaje?
Hapo hakuna cha kufanyaje, ni kuondoka tu. Ndio maana mimi nimekuja kukuambia sasa, umejihakikishia tunafanyaje. Wewe tuondoke ama na cha kufanyaje hapa?
Tuondoke basi.
Ah, wewe. Umeona? So, hapa fai wewe. Chiko, I'm tired. In English we say I'm tired, brother.
Asa
Wewe una uhakika kwamba huyu mganga anapatikana mazingira haya? Mbona tunatembea msitu kwa msitu hata tuje kutane na simba ndugu yangu humu, tunakufa.
ndugu yangu, katika mafanikio ya aina yoyote haupaswi kukata tamaa kwa haraka. Unachoka nini? Eh? Tumebaki kidogo tu, tumebakiza kidogo tu tufike, sio mbali, ni hapo tu.
Chiko, tatizo sio kuchoka.
Eh.
Angalia mavazi ulioniambia nivae kwa ajili ya kumfuata mdada. Yananichosha, harufu yake ni tofauti na yale mavazi niliyozoea kuyavaa. Na bado sijayavua. Moja kwa moja tumeunganisha kuja kwa mtaalamu. Nachoka. Wewe niambie kama yani ni bado muda gani ili tufike kwa huyo mganga.
Aya, sikiliza sasa nikurahisishie. Wewe nisubiri hapa, mimi ngoja niingie nikamwangalia hapa. Dakika kama mbili narudi hapa.
Sasa sikiliza. Mimi kwa kuendelea kusimama hivi hapana, ngoja nikae pale. Wewe nenda, mimi nakusubiri. Ukiwa na uhakika kwamba umemkuta, njoo unichukue. Mimi nimechoka. Naenda kukaa pale.
Sawa, usiondoke basi.
Haya poa.
Haya.
Fanya hivyo.
Mwanangu,
Abe mama.
baba yako namuona ni yule pale amekaa pale. Nataka umfuate ukamsalimie, sawa?
Mama, nikienda kumsalimia atanielewa kweli?
Kwa haraka haraka hawezi kuelewa chochote, ila twende naye hatua kwa hatua. Mwisho wa siku atakuja ataelewa kwa wewe ni mtoto wake. Sawa mwanangu?
Lakini mama, sisi ni jamii ya nyoka. Kwa nini tusimgonge baba kichwani ili akili zake ziweze kutambua kwamba mimi mtoto wake?
Hapana mwanangu. Ukimgonga kichwani anaweza akapoteza maisha kabisa, tukamkosa baba yako. Kwa hiyo mwanangu, cha msingi wewe nenda kamfuate, twende naye taratibu, atakuelewa. Sawa mwanangu?
Ndiyo mama.
Usiogope, kuwa jasiri, sawa? Wewe nenda.
Baba, usiniogope mimi mwanao.
We, koma. Kametokea wapi haka? We mtoto umetokea wapi? Wazazi wamekutupa polini eh?
Hapana baba, hakuna wazazi walonitupa.
Wewe unajua wazazi wenye roho mbaya mpaka sasa hivi wapo. Sema kama umetupwa na wazazi hapa, nipo na ndugu yangu Chiko tunakusaidia. Zungumza, acha uoga. Na kama wazazi hawajakutupa, wewe kwenye hili poli kubwa, kwenye wanyama wakali umefikaje fikaje? Mungu wangu. Kanaweza kuwa ni kashetani kadogo kadogo ambako kanaendelea kuleta mikosi kwenye maisha yangu. Chiko! Toka. Toka. Chiko! Chiko! Njoo, njoo. Chiko. Chiko. Niambie kama unashirikiana na hayo mauzauza yanayonitokea mimi kwenye maisha yangu. Haiwezekani wewe ndio mwenyeji kwenye huu msitu alafu unaondoka unakaa muda wote. Huwezi amini, haki ya Mungu. Kamekuja katoto hapa kananiita baba. Baba.
Hivi Baba Joan, mbona unapenda sana kuendekeza utani ndugu yangu?
Chiko, huwezi kuleta utani kwenye maafa. Kaka, huu ni msitu wa kifo. Kamekuja katoto kananiita baba. Baba. Na kuita wewe umeenda, sikuoni uko unafanya nini huko polini rafiki yangu?
Sasa huyo mtoto mdogo anatokea wapi kwenye msitu kama huu? Msitu wa kutisha huu atatokea mtoto mdogo kweli?
Anatokea wapi? Wewe hujakuwepo tu. Tatizo kananiambia eti baba. Uona wewe jifikirie msitu kama huu, afu mtoto mdogo ametokea wapi? Kama soma uzauza.
Bosi, nisikilize. Mimi nafahamu kwamba wewe una stress nyingi sana. Hakuna chochote, hakuna cha mtoto wala mauzauza yoyote. Hizo ni stress tu. Hebu inuka tuondoke basi.
Yupo huyo mganga?
Mganga yupo, inuka tuondoke.
Basi twende.
Tajiri, kama alivyosema mganga. Kwa hiyo hizo dawa unatakiwa uzingatie, uzitumie ndani ya siku 2. Na kwa kufanya hivyo naamini kila kitu kitaenda sawa. Kutakuwa na shida yoyote. Lakini kama ukizipuuzia, nafikiri ndio kutakuwa na shida.
Nashukuru sasa hivi umeacha uoga, maana nimekuja unaniangalia huku unatabasamu, inaonyesha wazi umenizoea sasa.
Yeah, sure, sikuogopi. Kwa sababu nimeamua kutengeneza ujasiri, maana nitakuogopa mpaka lini na umeniahidi vitu vizuri. Kwa hiyo imebidi nipunguze uoga.
Anyway, nimekuja na big surprise na imani utaifurahia.
Surprise gani?
Vizuri, napenda kuulizwa maswali. Nina ujauzito wako.
Allah.
Allah! Allah!
Mtoto kwangu mimi atapatikana kirahisi tu. Sheria zetu sisi majini, kabla hatujalala na binadamu lazima tumng'ate meno kwenye masikio.
Yesu!
Pindi tutakapoziona damu ndipo tutakuwa tumepata mtoto kiurahisi. Kabla ya yote, kaa nikung'ate sikio. Nina mimba.
Unajua shida sio kuitumia hii dawa. Shida ni kweli huyo mrembo nyoka hatonifuatilia tena, kwa sababu mimi kiu yangu kubwa ni kuhakikisha huyu mrembo nyoka hayafuatilii tena maisha yangu. Alafu kitu kingine nimekwambia nampenda yule dada.
Mimi kama nilivyokuambia kwamba wala hupaswi kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Unachotakiwa wewe ni kuzingatia tu masharti kama alivyosema mganga. Baada ya siku 2 utarudi tena kumtongoza yule mwanamke. Lakini nikuombe usiende tena na yale matambala tambala yako ambayo unavaa. Vaa smart, naamini ukienda kumtongoza kila kitu kitakuwa sawa.
Kipimo cha kwanza baada ya kumtongoza yule bidada akitoa majibu ya ndio, ndipo nitakapoanza kumwamini mganga. Ila kwa sasa naenda kuzitumia hizi dawa. Mimi ngoja nifike nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Pamoja, wala usijali.
Usije ukanichoka.
Siwezi.
Unajua wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Ndugu zangu wapo, lakini wewe yani ushirikiano unaonipatia ni zaidi ya ndugu zangu. Let me go home.
Okay.
Samahani kama nitakuwa navuruga ratiba zako. Kwa majina naitwa Mr. Jacob, lakini watu wengi wananifahamu kama BabaJoan. Sio mara ya kwanza kukuona, lakini kwa upande wako nahisi ni mara ya kwanza kuniona. Mimi ni mwanaume ambaye nakufuatilia zaidi ya unavyojifuatilia wewe, na yote ni kwa sababu ya upendo. Mimi ni mtu mzima na ni mwanaume ambaye nikitazama naweza nikapenda au nikachukia kulingana na kitu nilichokitazama. Hivyo basi nisiwe na maneno mengi kama ngonjera. Kiukweli mimi moyo wangu ulikudondokea. Kiufupi nimekupenda.
Sasa lakini sio na wazani. Wewe umesababisha mpaka mimi naongea hivyo. Wewe mwenyewe ndio umeataka. Wewe ushakuwa mtu mzima mpaka sasa hivi umekaa hapa nyumbani. Hata mchumba uniletee. Wewe tafuta mchumba yote wewe uniletee. Hata kama jichocho umoa, hawe mwanamume aina gani wewe uniletee. Hata kama mlevi mimi nambadilisha hapa nilipo. Si umenielewa?
Lakini mama, mimi nina malengo yangu.
Malengo gani ulikuwa nayo bwana wewe chefu bwana? Wewe una malengo? Wewe sio wenyewe kwanza mwenyewe umefeli. Hapo ulipo kila kitu umefeli. Kilichobaki utafute mchumba uolewe. Kama umtafuti mwenyewe pia anakutafutia bwana. Oh.
Mimi sitaki kutafutia mwanaume ila na malengo yangu mama. Ila kuna mtu au ila basi.
Wewe Agnes, usinichefue. Unanijua. Ah, niambie wewe mtu wenyewe yukoje bwana wewe, niletee wewe huyo.
Hata nikikwambia mama, yani haitasaidia kitu.
Wewe sikiliza nikwambie. Mimi kama mama yako wewe tafuta mchumba. Ukiolewa basi mimi tutaongea vizuri. Kama hutaki basi mimi naona mtafute mama yako bwana huko. Sio mtafute wapi, mimi sitaki kabisa mtoto kukaa na mtoto mjinga hapa nyumbani.
Wewe una malengo bwana wewe. Umefeli shule, umefeli kila kitu. Unataka ufeli kuolewa. Wewe unataka uzeeke hapa. Si ndio unachotaka wewe? Vitumbo asubuhi tugombane mpaka vyakula. Hey. Sasa sikiza nikwambie Agnes. Kama hutaki kuolewa, mtafute mama yako alipo.
Sasa mama usiseme hivyo mama.
Ah bwana wewe sogea bwana wewe. Ah.
Na kama ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mimi sitokuwa mwanaume wako wa mpito, nitakuwa mwanaume wako wa maisha, kwa sababu moyo ndio uliokuchagua na sio tamaa za hisia za mapenzi. Samani, kama utojali, unaweza utakaniambia jina lako unaitwa nani? Maana nimejikuta nafunguka tu pasipo kufahamu wewe ni nani, japo nishakuona zaidi ya mara mbili mara tatu. Kiukweli moyo wangu ulifunguka kwa mara ya kwanza nilipokuona. Kamshirikisha rafiki yangu, akaniambia huyu anaishi na mama yake. Nikapendeza, nilifuatilia fuatilia sana mtaani, nikawa nauliza huyu bidada mnamfahamu? Tunamfahamu, yuko hivi. Nikapenda, huna skendo mbaya. Na hata kama ungekuwa nazo mbaya, moyo wangu ndio umekuchagua, ningekubadilisha tu. Nataka kusikia neno lolote zuri kutoka kwako. Please, nakuomba. Unaweza ukazungumza neno lolote nikajisikia afadhali kuliko kukaa kimya. Please, mimi ni mwanaume, moyo wangu umeshapenda na hujampenda mtu mwingine zaidi yako. Please, niambie hata jina lako basi.
Hapana, siwezi kuruhusu Baba Joan afunge ndoa na yule mwanamke. Nikiruhusu hilo, yani mtoto wangu atashindwa kumpata baba yake, nitashindwa kumkutanisha binti yangu na baba yake. Itanibidi nifanye jambo kwa haraka sana niweze kumzuia Baba Joan kukutana tena na yule mwanamke. Itabidi niwagombanishe, nifanye chochote kile ili Baba Joan ashindwe kuendelea na mahusiano na yule binti, ili mtoto wangu aweze kumpata baba yake. Ngoja niamue hilo.
Kwa majina naitwa Agnes.
Nimefanikiwa kumaliza dawa. Baada ya kuimaliza dawa kama tulivyokubaliana, nimeenda kumtafuta yule dada. Kwa mara ya kwanza leo nimefanikiwa kuzungumza naye. Imebidi nifunguke ukweli wote, sikutaka kuficha na wala sijamuogopa hata kidogo. Baada ya kutupia mistari yangu, ndugu yangu, ilifikia hatua yake sasa anazungumza. Ile ananijibu tu, kwa jina langu naitwa Agnes. Kaka, kilichotokea wewe hukuwepo, malaika zako walikuwepo. Ile nyoka ilitokea. Sasa nashindwa kuelewa, nyoka yule ndio yule nyoka aliyeniambia mganga kwamba ni yule mwanamke alikuwa akinisumbua hapo awali, au ni nyoka gani ambaye ametokea nikiwa nazungumza na yule dada? Nimefanikiwa kutambua jina lake tu. Baada ya hapo alikimbia kwa kumhofia yule nyoka. Kaka, tunafanyaje?
Mimi nafikiri ni taarifa mpya kwangu na ambayo sikuitegemea kabisa katika maisha yangu. Lakini nafikiri mganga anaweza akatupa maelekezo zaidi kwa sababu yeye ndo anaona kuliko sisi.
Kaka amesema kwamba mimi nikitumia dawa nikimfuata yule mdada atanikubalia.
Cha ajabu sasa, kabla hajanikubalia nyoka imetokea. Atatuambia nini tena mganga? Kwamba turudi kwa yule mtaalamu?
Sasa ukiwa mkali, unajua ukiwa mkali hauwezi ukapata suluhu. Ili upate suluhu siku zote lazima uwe mpole. Calm down. Sio, unaelewa? Kila kitu kitakuwa sawa tukifuata tu maelekezo.
Kaka, kinachonichanganya ni kwamba nashindwa kuelewa huyo nyoka aliyotokea ni yule mwanamke ambaye alikuwa akinisumbua hapo awali, au ni nyoka gani, au katumwa, au mganga anataka kucheza na mindset zetu. Kaka, kama mganga angekuwa wa kweli, nimeshampata yule dada. Mimi nipo nazungumza naye, roho yangu inatetemeka kaka, nampenda. Yaani nimetokea tu kumpenda baada ya mke wangu kufariki. Taishije mimi ni mwanaume, naishije peke yangu kaka? Huyo mtaalamu wako mimi simwamini hata kidogo. Bora kama tutafanya maarifa mengine kaka. Tufanye maarifa mengine.
Mimi nafikiri labda kutakuwa kuna namna tu hapo, ila sio swala la kusema kwamba labda eti mtaalamu haumwamini. Mbona mimi namwamini na ashanisaidia mambo mengi sana. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua katika maisha kuna masuala mengi sana ambayo yanaweza akaja kama mtihani kukupima. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tuchukue kama kipimo cha akili. Huyu mganga mimi namwamini sana na mambo mengi sana mimi amekuwa akinisaidia. Kwa hiyo unapokuja kusema kwamba haumwamini unakosea. Huyo nyoka huenda ni nyoka tu wa kawaida, ambapo ukienda hata porini unakutana naye nyoka wa kawaida, sio kwamba labda ni nyoka.
Kaka, nyoka wa kawaida wapi? Mimi nageuka mchumba nakimbia. Nageuka kukamata jiwe, nyoka simuoni. Nyoka gani wa kawaida anapotea? Nyoka gani wa kawaida anapotea? Sasa sikiliza kaka. Mimi naona sawa, wewe ni msaada kwangu na ninakuamini na kukubali. Lakini kwa sasa nawaza cha kufanya. Lengo nimjue huyu nyoka ambaye anatokea mara kwa mara ni nani. Nikishamjua nitakuita, tutarudi kwa huyo mtaalamu wako. Kwa sasa naomba nikatulize akili na kuomba. Mimi sio mlevi wa pombe, lakini kwa leo naomba unisamehe. Naenda baa kupunguza mawazo. Na usinishauri chochote kaka. Nitakupigia.
Mrembo nyoka, niache na maisha yangu nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone nyoka, mrembo nyoka, unatesa moyo wangu nyoka, mrembo nyoka, Baba Joani nakosa raha, nakosa raha, nakosa raha, oh nakosa raha.
Baba Joan, nafikiri unanikumbuka vizuri sana.
Baba Joani nakosa raha, nakosa,
Umekuwa jeuri eh?
nakosa.
Umekuwa jeuri sana. Nilikushauri umfukuze mkeo ili ubaki na mimi, lakini swala langu umelichukulia poa sana. Baada ya kukwambia nakupenda, jeuri yako imekuzidia, si ndio?
Naomba unisamehe.
Sasa sikia, nataka nilale na wewe leo ili niweze kukuzalia mtoto. Lengo langu nikishakuzalia mtoto itakuwa njia rahisi sana mimi kukupata wewe. Umenielewa? Utake usitake, lazima tutafanya hivyo.
Mi binafsi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Ndio maana mimi na mke wangu tuko single mpaka leo, hatuna mtoto hata huyu hata mmoja. Naomba unisamehe jini.
Siwezi kukusamehe. Mtoto kwangu mimi atapatikana kirahisi tu. Sheria zetu sisi majini, kabla hatujalala na binadamu lazima tumng'ate meno kwenye masikio. Pindi tutakapoziona damu ndipo tutakuwa tumepata mtoto kiurahisi. Kabla ya yote, kaa nikung'ate sikio.
Sitaki kuamini macho yangu. Ina maana umerudi kwenye maisha yangu kunisumbua, si ndio? Umerudi kwenye maisha yangu kunisumbua? Lakini si umeshaondoka kabisa kwenye maisha yangu, kwa nini umerudi?
Mrembo nyoka, Baba Joani nakosa raha, nakosa raha, nakosa raha.
Cool down. Mbona una panic? Eh? Oh. Nafikiri utakuwa umenimiss sana. Ila yote kwa yote nimekuletea mtoto wako. Na ninahitaji nikukutanishe na mtoto wako, maana mtoto alishazaliwa na amekuwa binti mkubwa.
Natumaini utafurahia kumuona binti yako. So ukitoka hapo, nenda nyumbani utamkuta mwanao mlangoni.
Mimi sina imani kwamba nilizaa na wewe, kwa sababu hata shiriki yangu mimi na wewe ilikuwa sio ya kibinadamu.
BabaJoan, kila siku umekuwa mkaidi. Utanikaidi mpaka lini? Eh? Kubali matokeo basi. Kubali una mtoto mzuri, Malkia.
Unatesa moyo wangu nyoka, mrembo nyoka. BabaJoan nakosa raha, nakosa raha, nakosa raha.